Huyu mtoto yani alianza kufanya vitu vya ajabu ajabu, nilikuwa simuelewi, lakini sisi tukaendelea kupanda mbegu, kutoa sadaka. Sasa kuna siku kajidhihirisha kwamba akaondoka nyumbani.
Mhm.
Kama Ijumaa akapotea kurudi nyumbani, akarudi siku yake inayofuata.
Mhm.
Akawa amekuja na mifuko ina nguo nyingi tu, viatu, nguo, akawa kuna vingine ameficha mahali.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kwa sababu alilala nje, sikutaka kumsemesha chochote, nikanyamaza.
Mhm.
Vile vitu alivyokuwa navyo tukavichoma.
Mlivichoma?
Ndiyo.
Vilikuwa nini na nini?
Ilikuwa ni suruali na tracksuit na viatu na sandals. Na pia alikuwa na simu, alikuwa na vitu vingi vingine alificha, tulikuwa tumeviona.
Hmm?
Babake alimbana sana, akamwambia niambie ni kitu gani. Baadaye akawa anashindwa kusema. Akawa anaendelea kumlazimisha kumlazimisha, baadaye akasema.
Mpaka aje hapa, mpaka aje hapa, mpaka aje hapa.
Lakini hakusema chochote zaidi ya kusema kwamba hizi hela nimepata mahali. Hawezi kusema kwa sababu ni siri.
Ehe.
Lakini baada ya kumbana ile alikuwa ameshasema katika huko alikokwenda aliambiwa aseme wazazi wake, aseme familia yao wako watu wangapi, akataja.
Njoo, wewe njoo hapa. Ndio.
Kwa hiyo akasema mamake ndo wa kwanza kumtoa katika hiyo Freemason.
Mm. Njoo.
Lakini kabla hajafanya hivyo, Alhamisi yake nikapata ajali, lakini gari ikaumia tu, lakini mimi sikuumia.
Sogea. Mm.
Lakini ndio ilikuwa ndo mpango wao, wameshaanza.
Kwa hiyo unaona kabisa hata unavyoongea unajisikia kabisa umezaa mtu mwingine kabisa. Anataka kukutoa wewe kafara.
Yaani baba
Mama anajisikia kazaa mtoto anataka kumtoa yeye kafara.
kweli, baba nimemsikia kweli, lakini
Basi usimchukie, basi basi basi. Hebu ngoja, geuka hivi. Nyosha kichwa juu. Straight. Imetoa akili yote ya Freemason. Basi hutatolewa kafara. Uliwahi kuimbaimba na vijana hapa
Ndio.
zamani ukiwa mdogo?
Ndio. Ndio.
Baadaye ukaona unatafuta pesa, eh? Kwa hiyo mahali ulipoona ni huko, eh? Ndio pa kwenda. Ni alama gani hiyo kwenye mwili wako waliokuwekea? Unacheka. Si umeshajua kitu ninachoongea?
Ndio.
Unataka kufa sasa hivi?
Hapana.
Si unaona sasa kitu walichokuwekea hicho kinakutesa, ndio kimefungua jicho lako lingine katika maisha. Hilo jicho ni hatari, linaona nguvu za giza, linaona mapepo, linaona vitu fulani vibaya. Yaani kuna wakati ukikata na wenzako unaona vitu vingine kabisa, unajisikia kama vile wewe sio binadamu wa kawaida. Unajua ninachoongea? Yaani mimi najua vitu vingi zaidi kuliko ulivyofundishwa. Unanisikia ninachoongea?
Ndio.
Kuna laser mark ambayo imewekwa kwenye mwili wako. It's a laser. Laser ni kitu kinachofanywa na kompyuta. It's a computerized thing ambayo obviously ikishakuwa ndani ya mwili wako watakutrack wewe kokote unakokuwa. Okay, labda kitu kimoja niwaambie, kwa nini watu wanaojiunga na Freemason mara nyingine wakianza kukimbilia kanisani ni lazima yule mtu atakufa. Saa yoyote atakapoonekana ameenda kwenye maombi popote, ni lazima atakufa. Yaani option yao ni hii moja, ni wewe kufa, kwa sababu umekiuka, umesaliti. Kwa hiyo unaonekana unatafuta escape, namna ya kuwakimbia, wakati kuna mkataba uliosaini, kuna roho za watu ulikabidhi. Wale watu hawafanyi mchezo, wanafanya business. Kwa hiyo wanachotaka ni vitu ambavyo umeviahidi katika nini? Mkataba. Uwe upo au wameshakuondoa, watahakikisha zile roho wanazicollect kwa namna yoyote wanayojua wao. Na agano lako na wao linakufa pale unapokufa wewe, lakini kiapo ulichowekeana nao hakitakufa mpaka vitu vyote vilivyoandikwa kwenye mkataba viwe vimekamilika.
So siku ile nilitoa program fulani ndani ya kichwa chako. Unakumbuka nilikwambia geuka?
Ndio.
Nilitoa program fulani. Isipokuwa vitu ambavyo, yani hata ulipotoka hapa kuna kumbukumbu zingine bado zinakujia, bado vitu vinakufuata, bado roho fulani zinakufuata. Program nilikushaiondoa katika ulimwengu wa roho kwenye kichwa chako. Ila ile alama ambayo walikuwa wamekuwekea bado ipo ndani yako. Kwa hiyo watakutrack. Sasa kitu nilichokufanyia siku ile ni kwamba usipojikabidhi kwa Mungu moja kwa moja unakufa wewe. Wewe ndio utakufa. Na utakufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Kitu nilichokufanyia siku ile, maana mimi sifanyi utani, unajua. Nilikuwa najua nafanya nini. Nilivyokuambia geuka, si uligeuka? Unasema?
Msamehe huyu mtoto, hajui afanyalo.
Ajui, niache kwanza nifanye kazi yangu. Naombeni kidogo msiniingilie jamani. Naomba msiniingilie. Ngojeni nifanye kazi yangu. Kwa sababu kitu ambacho nilikwambia siku ile geuka, niliondoa program na wao wameona kwenye mashine zao kuna kitu kina miss ndani yako. Kwa hiyo wanasema huyu ameanza kutukimbia, anafikiri tunafanya utani. Kwa hiyo sasa wanakutrack kwa sababu ile alama waliokuwekea kwenye mwili ipo. Ile ndo track yao, ndo namna ya kukutrack wewe. So they will find you popote watakapokukuta. Watakukamata, watakuchukua kwa njia yoyote ya kukutowesha kama mvuke kwa njia yoyote ile. Sasa na umri wako ulivyo mdogo hivi, utakuwa umeenjoy kitu gani maisha? Utakwepaje? Utakwepaje? Maana kitu nilichoondoa kwenye akili yako siku hiyo, nimeondoa program yao ndani yako. Kwa hiyo wanasoma kwao kwamba wewe unawakwepa, umewa escape. Kwa hiyo kuanzia hapa wanajua unawasaliti, watakutrack, they will hunt you down to death. Na hakuna hata mmoja uliyemtoa kafara ambaye ataondoka. Hakuna. Kwa sababu kila watakapokuta hapo, nani nani uliomtoa, mimi nimekanyaga, hamna. Kwa hiyo sasa, kwa sababu umeshindwa kudeliver kitu walichotaka, watakuspendi wewe. Yaani wewe ndio utakayetumika. Utafanya nini? Na wewe wanakutaka sana na watakuua vibaya, kwa sababu ulikuwa unaimba kwenye hii madhabahu ukiwa mtoto. Kwa hiyo ulikuwa unajua mambo yote tangu ukiwa mtoto kuhusu nguvu ya Mungu. Wakaondoa kitu halisi ndani yako ulichokijua hapa, wakakuwekea hayo maroho. Wewe si ukikaa tu unaona kuna vitu unaweza kuona katika ulimwengu mwingine, wakati mwingine ukilala una vitu unaona katika ulimwengu mwingine. Hivyo ni vitu vinakujia. Hata ukikaa na watoto wenzako, vijana wenzako wadogo, kuna vitu wewe unaonekana unaweza ukawa wanakushangaa, yani uko tofauti kabisa. Na unajua kwa sababu wewe ndo ulijikabidhi kule, ina maana ulijikabidhi ukiwa na akili timamu. Hakuna mzazi atakuombea msamaha kwa sababu ulijikabidhi mwenyewe. Kwa hiyo kujiondoa ni lazima ujiondoe mwenyewe. Unajiondoaje? Kwa kukiri hii madhabahu, kukiri nguvu ya Mungu kwenye hii madhabahu na kuamua kwamba kuanzia leo naacha. Na ni lazima hayo maneno uyaseme wewe, ya kutoke wewe ndani yako, sio mzazi. Hiyo ndio njia. Agano moja linafutwa na agano lingine. Kabla hujafanya hivyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi nimewaita hivi ili niweze kuwaeleza kitu kilichoko ndani yake. Kwa hiyo Nilichokifanya Alhamisi, niliondoa program ya kufanya kwamba wale wanapomwangalia kwenye alama waliomwekea kwenye mwili, wale wanaendelea kumtafuta sasa, na tayari wamesha mark alama kwamba ni msaliti. Kwa hiyo hawana uhakika tena ya kupata vitu walivyoahidi. Wao hawana uhakika wa kupata vitu walivyoahidi, roho walizoahidi, maanake zimeshakatazwa, zimewekewa katazo hapa kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo next ni wewe mwenyewe, na utaondolewa kwenye mazingira ya kutatanisha. Andikeni tarehe ya leo nimeongea maneno haya, ndivyo itakavyofuatisha. Nendeni mkadiscuss. Umesikia? Angalia, angalia. Ngoja. Pigania hivyo hivyo, pigania na wewe pia. Na wewe pigania. Si na wewe unataka hivyo. Na wewe pigania. Si kuna haki yako unaiona? Si kuna haki yako wewe unaiona? Pigania. Pigania kwa sababu wewe ndio unapaswa kupigania, sio mtu mwingine, ni wewe. Ulitaka kusema nini?
Niliingia mkataba.
Ndio, uliingia mkataba. Unajua kuwa kuna tracking marker ambayo iliwekwa kwako
Ndiyo.
kwenye mwili kwa ajili ya kukutrack popote utakapokuwa. Hiyo ni alama yao. Unajua hicho?
Ndiyo.
Sasa hebu niambie, kwa kitu nilichokifanya sasa hivi uko kwenye mashaka, unatafutwa sasa. Na kuna siku umepewa katika ulimwengu wa roho nazisoma. Kwa sababu kwao unaonekana ni msaliti. Hawana uhakika tena wa kupata roho ulizoahidi. Hawana uhakika tena. Kwa hiyo wewe ndio itakuwa hiyo roho inayotakiwa. Unaliongeleaje hilo mbele yangu?
Naomba unisaidie.
Jamani, mimi nataka leo nitoe tu maagizo, sawa? Natoa tu maagizo. Mnasikia wazazi? Natoa tu maagizo. Nyinyi, mimi natoa maagizo kuhusu huyu kijana. Nakupa maagizo. Sogea hapa. Vijana wote mlio hapa kanisani, watoto. Maana huyu ni kijana mtoto. Na vijana, nataka mjue hamna hela inapatikana kirahisi duniani. Hilo la kwanza, nataka mjue kabla sijakupa maagizo, na wewe usikie. Hela yoyote lazima kuna jasho mtu ametoa kufanya kazi. Mimi ninapofanya kazi hapa na wahudumia, Mungu ndivyo anavyonibariki kwa nyinyi kuleta fedha. Lakini pia ukipima muda ninaokaa kuwahudumia ni muda mrefu, ninatatua matatizo yenu makubwa. Hata hela mnayoleta haitoshi kunilipa. Na ukweli ni kwamba wengi ninaowatatulia matatizo hamna hata hela ya kunilipa. Kwa hiyo masaa ninayotumia hayalingani na kipato ninachopata. Ningekuwa na chaji kwa lisaa kukuhudumia kila ninapokaa hapa, hamna mtu angeweza kulipa. Kwa hiyo huwezi ukasema nataka niwe tajiri kama GeorDavie. Kivipi? Wakati mimi nafanya kazi kwa wito nilionao. Hamna kitu cha mtu mimi nachukua bure, nafanya kazi. Nafanya kazi. Na kazi mnaiona nyie, mnaithibitisha. Napotembea hapa nafanya hizi kazi huku ndani, mnaona kabisa mpaka nywele zinawasisimka, mnaona kazi inayofanyika. Utasemaje kwamba mtu labda anawachukulia watu hela au anawadanganya? Unaweza kwenda kuchukua hela za watu stendi? Na nyie wengine lazima mjue kufanya kazi. Kama unafanya mahali umeajiriwa, fanya kwa uaminifu. Huwezi kumuibia yule aliyokuajiri. Huwezi kuwa tajiri kwa usiku mmoja. Ni haiwezekani. Bora ufanye kazi 3, 4, 5 uongeze kipato kuliko kusema nitamuibia huyu. Huwezi kufanya hivyo, utaishia kufungwa au baadaye utaona kipato hakitoshi, utaamua kufanya kama alivyofanya Huyu umri bado mdogo, bado hujaona maisha, na unatakiwa kufa ukiwa mdogo hivi. Hivi tu ulivyo, unatakiwa kufa ukiwa mdogo. Sasa mimi nawapeni kazi wiki hii. Wewe unasikia? Utakwenda na wazazi wako. Umenisikia?
Ndio.
Unaenda nyumbani hivyo na wazazi wako, mtakapokuwa nyumbani waambie kwamba nawaomba msamaha, ukiri haya maneno kwao. Wao ndo watakuja kunihadithia mimi Jumapili ijayo, maana nitakuwepo.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Wao watakuja kunihadithia ulivyokiri. Utaenda kuwaomba msamaha kwa neno langu, maana hili ni agizo la kinabii, haliendani na mambo mengine. Hili ni agizo la kinabii. Hapo nitakapokanyagia mguu wangu hakuna mtu atakuondoa, labda ujiondoe wewe mwenyewe kwa mara nyingine, ambapo mimi nitakuwa nimefanyaje? Nimenawa mikono. Kwa sasa uko, yani kwa sasa hivi uko chini ya ulinzi wa kinabii kwa siku 7. Kwa hiyo wala hamna wasiwasi.
Muuliza maswali mengi sana. Ameongea vitu vingi, nitaongea kwa kifupi.
Ndio, ongea.
Kwanza ulituagiza aombe msamaha, katuomba msamaha, tumemsamehe.
Ndio.
Pili, kama wazazi tulitaka kujua hiyo alama iko wapi.
Ndio.
Hata yeye kidogo alikuwa na sita, lakini baada ya kumkumbusha vitu fulani ulivyovisema, aliweza kutuambia tukajua hiyo alama.
Ndio.
Kama mzazi wake nilitaka kujua hiyo alama mwilini, nilijua ni alama ambayo kama tattoo au ndio nilijua mimi hivyo.
Yes.
Akawa hata yeye haelewi. Nikamkumbusha, nikamwambia kwamba nabii alisema kuna mashine amekutolea kichwani, mtuambie kuhusu hiyo.
Yes. Leza. Sawa kabisa.
Akatuambia, akaniambia kwamba kuna mashine kwani aliwekewa kichwani kama helmet ya pikipiki labda. Alivaa kichwani, ile mashine ikawa ina vibrate kwa muda mrefu. Alafu ni computerized. Kwa hiyo baadaye alikuja kutia saini, ndio tukagundua alama aliyokuwa amewekewa ilikuwa ndio hiyo ambayo ulisema umemtolea pia siku ya kwanza.
Sawa.
Tulijuaje au mamake alijuaje kwamba kuna mabadiliko kwenye mwezi wa pili au wa kwanza? Ilikuwa mwezi wa pili. Alikuja na vitu vingi sana vya samani nyingi sana ambavyo kwa kawaida haiwezekani.
Ndio.
Almost kama vitu vya milioni 1 hivi. Yaani ni nguo, viatu, vitu vya vijana wa sasa hivi.
Ndio.
Ikiwepo simu ya kisasa ambayo hata mimi sikuwa nayo. Nilishtuka, nikamwambia umepata wapi hivi vitu? Tuliongea masaa matatu. Akabidi aseme kwamba ni hivi na kwamba nina rafiki yangu mimi aliniambia, tukaenda tukaingia kwenye huo mkataba, nikapewa hela, lakini nimeambiwa nikifanya kazi vizuri nitaongezewa. Sasa sisi kwa akili yetu tukajua kwamba hivi vitu tuvichome tu kwa akili yetu kwamba alafu tumkataze kama wazazi, kesi itakuwa imeisha. Kumbe pia na mashine ambayo kwa sisi tusingeweza kuitoa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wiki hii baba, ndo vitu ambavyo tulivigundua ambavyo ndo vilikuwa vinamtesa pia huyu kijana wetu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingi amekiri kama ulivyomwambia.
Ndio.
Ndio.
Mnakumbuka ile siku nilimwambia ageuke hivi, nikamwambia kuna program fulani natoa hapa. Mnakumbuka? Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiongea. Kwa hiyo naomba nikusikie na wewe sasa kwa kifupi. Unakumbuka siku ile ulikuwa unagombana na protoko wangu hao, unataka kuniambia kitu?
Ndio baba.
Hebu niambie sasa ulichokuwa unataka kuniambia. Sema sasa.
Nilikuwa nataka kusema baba, naomba unisamehe. Najua nimekosea sana. Ndio.
Umemkosea Mungu, umenikosea mimi, umemkosea wazazi wako. Unajua eh?
Ndio baba.
Wale watu umeonana nao wiki hii,
Hapana.
unajua kuwa baada ya leo watakuuliza. Sasa mimi nataka kukutamkia tamko, sogea kidogo hapa.
Nataka kukutamkia tamko la kukuondoa huko kwenye hiyo mikataba, kwamba kwa mamlaka ya kinabii nataka kwa njia ile ile ya laser computerized ile system, na mimi nafuta kwa kidole hivi, nafuta jina lako na kumbukumbu zote, kwamba utaonekana kama umepotea au hukuwahi kuexist kwenye kitabu chao. Kuanzia leo nimekufuta kule, nimekutoa kule kuanzia tarehe ya leo kabisa kabisa, na ninakutamkia kwamba kutokea hapa utasimama vizuri na Yesu Kristo maisha yako. Na natamka ulinzi maalum kwako, usionekane kwenye kamera zao wala vitu ving'amuzi vyao vyote katika ulimwengu wa roho, usionekane. Ninaifuta hii kesi yako na wao kuanzia hapa yote kabisa. Basi nimemaliza. Unataka kuongea?
Nashukuru baba kwa kutukomboa.
Ndio.
Baba, nataka niongee kitu kimoja cha kutoa shukrani.
Ndio.
Miaka 15 iliyopita ulimfutia mke wangu kensa, huyu hapa, mpaka leo hamna tena kensa ya kansa.
Kansa. Jamani, mmesikia neno hili? Mama miaka 15, hata mimi nishasahau. Ndio ananikumbusha sasa.
Sasa baada ya miaka 15 leo tena umeniondolea tatizo la kijana wangu.
Oh.
Kwa hiyo nataka kutoa sadaka ya shukurani leo kabisa.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Familia yenu naitamka iwe imebarikiwa, isifuatiliwe tena na milango yoyote ya kuzimu kuanzia tarehe ya leo.